Mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana niwaambie, sasa niko na deputy huyu
Siasa ni siasa ya ujinga ambao tunaleta hapa Central Kenya, siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu. Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu, wacha niwaulize watu ya Kiambu, kuna mtu alitafuta hii kazi kunishinda mimi eh? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea.
anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya.
Sisi tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. Tumesema kazi kwanza, siasa tutapiga siku ya siasa. Usione vile tuko ufikiria hatujui kupiga siasa. Tutapiga siku ya siasa ikifika. Wakati wa sasa, we have no time to engage in petty politics, divisive politics, retrogressive politics. It is time to work for the people of Kenya. Tuendelee na wira. Si kazi kwanza alafu siasa baadaye.
Nyinyi mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward.
Watu wengi hawajajua ya kwamba hii kazi ya deputy president imepata mwenyewe. Watu wengi hawaelewi. Sio mtu amepata kazi, kazi imepata mtu jameni. Umesikia? Sio mtu amepata kazi, kazi imepata.
Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya.
Vile tunanyorosha wakulima wetu wapate bei nzuri ya maziwa, ya kahawa, ya majani chai, tunasema hivi, hata wachezaji wetu, waigizaji, wanamuziki wapate haki yao kwa sababu ya talanta ile Mungu amewapatia. Tuendelee kupigana na mabrokers na cartels, wale ambao wanaumiza vijana wetu.
That is the man I have. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Msikuwe na wasiwasi. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Yes. And that is how we are going to move this country forward. Na msikuwe na wasiwasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya because Kenya does not belong to those kind of people.
Na nimeona watu wengine wameanza kuwatukana ati walikuja kuona deputy president wa Kenya. Iko makosa gani wanamuziki kukuja kulilia serikali ndio haki yao isipotee na wasiibiwe intellectual property yao? Iko makosa kweli? Kwani iko deputy president mwingine? Mimi nitaendelea kutetea hao watu, wapende wasipende, mimi natetea hao watu. Alafu niseme hivi, unajua sisi wanasiasa tuko na tabia ya kujipenda, kwa sababu tuko na uwezo, tuko na nguvu. Kazi yetu ni kutumia watu wadogo, watu ya bodaboda, watu ya mama mboga. Utaki asaidiwe, utaki apate hela kidogo ya kuongeza stock, utaki mwanamuziki ajiweze, ndio akae hapo akikuimbia, Nyimbo ya kukusifu wewe kama wewe ni Mungu. Sisi tumesema hivi, kabla mwanamuziki aimbe nyimbo ya kusifu mwanasiasa, awe amepata hela yake ya kutosha, apeleke watoto wake shule. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Before a musician is paraded to sing praise songs for a political leader as if he is a god, they must first be empowered to get enough resources to take care of their children and also to make sure they benefit from the talent God gave them. Ni sawa si sawa? Sawa si sawa? Andũ aitũ nĩ mwanjigua? Time is over. Hakuna wakati sasa wa kusifu ati unasifu sijui nani, unasifu Kindiki, unasifu mwingine. Stop. Paka kwanza haki yenu ipatikane. Paka tuwatetee kwanza mpate haki yenu na jasho yenu. Tuendelee tusiendelee? Si tumetetea kahawa? Si tunatetea majani chai? Si tunatetea maziwa? Si sasa tuko hapa kuempower bodaboda na watu ya mama mboga na wachuuzi. Kwa nini tusitetee wanamuziki? Na hiyo kazi nitaenda nayo mbio sana. Hao jamaa wanaongea hapo hawanijui. Hii kazi ya Deputy President nitaipeleka mbio kama gari ya miraa, my friend. Ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu, my friend, tutakanyang'ana na wewe, my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Na wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona uambie, mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Sisi sio watu kidogo. Ukiona tuko slow hivi na tuko wapole, sio ati sisi ni watu pushovers. And don't lecture us. Don't lecture us. We are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako. Yeah. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? Yeah. Viongozi wote waweke bidii ya kusaidia wananchi, sio kulecture watu kama wewe ni Mungu. Una lecture kila mtu, una lecture mwananchi, una lecture kiongozi, una lecture mwanamuziki. My friend, go and lecture in your home. Na watu waambiwe, hao watu waambiwe wameguza live wire, my friend. Hii ni live wire, my friend. Sijui kama mnanisikia. Si, nyinyi mnataka siasa ya upuzi ama mnataka tusaidiane ndio tukuze uchumi wetu? Tusaidiane. Tusaidie mama mboga, tusaidie watu ya saloon, tusaidie mtu ya viatu, tusaidie mwanamuziki, tusaidie mkulima, ndio Kenya yetu isonge mbele.
Tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Munataka ati tusikuje hapa kusaidia hawa hii vikundi ambao viko hapa, ati ho mnahonga watu. Wewe siku ile ulikuwa kiongozi, ulihonga nani? Ulipeleka mali yako wapi? Ile kidogo unaona mtu anapeana, sio ati yako na mali, ni moyo. Wewe yako umekamata, umeenda kujifanyia mambo yako. Please stop lecturing us. We are not your children. Stop lecturing us. We are not your kids.